Wasimamizi wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu wamekanusha madai kuhusu chamko jingine la ugonjwa shuleni humo.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jane Mbone ameitetea taasisi hiyo baada ya wasichana 11 kulazwa kwenye hospitali ya misheni ya Mukumu ambapo watatu kati yao waligunduliwa kuwa na ugonjwa wa malaria huku wengine wanane wakilalamikia maumivu ya tumbo.
Takriban siku 3 baada ya shule ya upili ya Mukumu kufunguliwa tena baada ya kufungwa kwa muda kufuatia chamko la magonjwa ya homa ya matumbo, shule hiyo imeangaziwa tena baada ya wanafunzi 11 kulazwa hospitalini tena wakiwa na matatizo mbalimbali. Kati yao watatu waliokuwa wakiugua ugonjwa wa malaria walitibiwa na kuruhusiwa kurejea shuleni, ilhali wengine wanane waliolalamikia maumivu ya tumbo wakilazwa katika hospitali ya misheni ya Mukumu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jane Mbone amewahakikishia wazazi kuwa wanafunzi wako salama, kwani hali hii imedhibitiwa.
Is okay. Learning is going on and our girls are safe. So parents should not panic.
Mbone pia alichukua fursa hiyo kuwarai wananchi wajiepushe kueneza uvumi kuhusiana na masuala ya shule hiyo.
And anyone who needs information, let him or her come to school and I will give the true information.